Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ba'd, tulisimama katika aya ya pili, hatujaimaliza vizuri, lakini tutasoma aya ya kwanza na ya pili na ya tatu inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa huwa al-azizul hakim. Huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli al-kitabi min diyarihim li awwalil hashr ma dhanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. Naam. Tumesema aya mwanzo, bismillahir rahmanir rahim, sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa huwa al-azizul hakim. Vitamsabihi, vinamsabihi, vinamtakasa Allah. Naam, tadarruan wa khawfan wa khudu'an. Naam, unyenyekevu wa ukamilifu katika tasbih. Sio binadamu tu, binadamu ndio wa mwisho, lakini ma fi samawati ma fi ardh, vilivyomo vyote katika mbingu na katika ardhi vinamsabihi Mwenyezi Mungu na kumtakasa. Naam. Wa huwa al-azizul hakim. Zinaanza sifa mbili hapa, al-izzatu wal-hikma. Azza fahakam, ametukuka kwa nguvu zake zisizoshindikana kabisa, akahukumu na kahukumu kwa hikma kubwa. Naam. Na utaona sura hii Inaendelea kutaja sifa za Mwenyezi Mungu kama ilivyokuja njiani, shadidul iqab. Zinakuja tena sifa nyinginezo, ni sifa zilizotajwa katika aya tatu za mwisho za Asma Allah al-Husna. Baadhi yao haya majina yanatajwa katika aya tatu za mwisho. Inshallah tupofika katika aya hizo tutaelezea kwa urefu zaidi biidhnillah. Lakini tukitizama wa huwa al-azizu al-hakim, huwa alladhi, na tumeelezea kwa nini, wallahu a'lam taban, kuwepo huwa alladhi badala Allahu alladhi au peke yake alladhi, Allah wahdahu a'lam, bila shaka ndio mwenye kujua sababu ya kuwepo, lakini kwa mtazamo wa akili za mufassirin kwamba yahitajia kutia uzito, kwa sababu jambo hili wasifikirie jambo lilofanywa na waumini na Mtume sala salam pamoja nao akiwaongoza, lakini hamna mkono wa Mtume sala salam wala waumini katika jambo la hii kuwatoa Bani Nadhir nje ya Madina. Huwa alladhi akhraj, huwa yeye Allah. Kusisitiza hapa kuelezea kwamba kafanya yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi, ndio yeye aliwatoa waliokufuru miongoni mwa watu wa kitabu. Kwa hivyo alladhina kafaru wako aina chungu zima, alkitab na wasiokuwa alkitab, washirikina, wabuduni. Lakini hapa ilipokuja min ahli alkitabi, na kusudio hili linajulikana wazi, imetokezea dhahiri shahid, kila mmoja analiona. Ndio kwa hivyo akasema hii ni Surat Bani Nadhir, kabila hili Bani Nadhir.
Min ahli alkitabi, wamewatoa wapi? Akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim, kutokana katika nyumba zao kawatoa. Na diyaruhum sio kama diyaru nyinginezo, diyaruhum husun, nyumba zao ni ngome, wamezijenga kwa madhubuti kabisa. Wamewatoa liawali alhashr, katika uhamisho wa mwanzo, na hata imetaja awal hashr, kuna nyingine hashr nyingineyo pia. Wengine wakasema wakati wa Umar Khattab wa khalifa wake, waliobakia Khaybar wote akawatoa kuelekea Sham kabisa kuondoka. Na hashr nyingineyo wanasema wallahu aalam, alhashr ya yaum alqiyama, mkusanyiko watu wote, mkusanyo mbele ya haki katika ardhi almahshar. Ardhi ya nini? Ardhi ya mkusanyiko. Liawali alhashr, katika uhamisho wa kwanza. Kwa hivyo tuchukue maana awal hashr, uhamisho wa mwanzo. Mwingineo ni jitihada ya maulamaa kuelezea kwamba mara ya pili ni ipi, kama kuna mara ya tatu. Hal wengine wakasema hii awal hashr, hii hashr ya pili, mkusanyiko mbele ya haki tu basi, kufufuliwa watu kutoka makaburini. Wengine wakasema la, Umar Khattab pia akafanya hashri kuondoa karibu na Khaybar pale, kuwapeleka wapi? Nje ila mpaka Adhriat na Sham. Tayib, ma dhanantum an yakhruju, tumeshaelezea haya, hamkudhani nye kabisa, wala hamkuatia akilini kwamba itafika siku kwa wepesi kama hivi watolewe ghafla. Hakukuwa na plani, hakukuwa na nguvu hizo za kuwatoa, hakukuwa na makusudio wala mategemeo. Ma dhanantum eh? Kwa wewe ya Muhammad na nyewe waumini, ndio kwanza mmepanga ahadi baina yenu na wao, tuyafuate haya yaliyokuja katika nini, shuruti za ahadi baina yetu sisi, muahada baina nyinyi kaumu Yahud, lakum dinukum waliya din. Naam, dini mnayo yenu na sisi tunafuata dini yetu, lakini madhara tunaishi katika ardhi moja kwa maslaha yaliyokuwa sawa sawa na sisi, tuishi kwa salama, tulinde mji wetu. Akija adui, kama hamtaki kushirikiana na sisi, msishirikiane, ruhusa. Labda mtasema sisi tunatetea kwa ajili ya dini yetu, msishirikiane na sisi, lakini msiwe dhidi yetu. Na hilo ni kubwa, khiana kubra, khiana kubwa hiyo, kwamba nini, kwa unaishi na watu mkenda kinyume nao, ni khiana kubwa sana hii. Kwa hivyo ya Muhammad na nyinyi waumini, ma dhanantum an yakhruju, kwa upande wenu hamjategemea hata kabisa. Hapo ndio unaona umuhimu, huwa alladhi akhraja, yeye kwa sababu nyinyi hamkuwa na tamaa wala hamkuwa na nia hiyo wala hamwezi kufanya jambo hilo ila nini, amri kwa Mwenyezi Mungu. Ila na ikiwa nyinyi hamjadhania kabisa wala haijakupitikieni fikra hii, ilipokuja amri, Ka'b ibn Ashraf mkubwa wao akaenda kupanga na Makureshi na makabila mengine mbalimbali, wakipita kabila baada ya kabila kukusanya watu kwa ajili ya kupiga vita Waislamu. Walitoka watu 40 mpaka Maka, kaonana kina Abu Sufyan na wengineo, wakapanga kwamba pawepo na mikakati ya kumaliza Uislamu kabisa na kukusanya jeshi kubwa sana, ndio linakuja kukusanyika mwaka wa 5 Hijri. Haya, hii wakati huu baada ya mwaka wa 3 wa Hijri, mambo haya yanapanga mkakati baada ya vita vya Uhud mwaka wa 3 wa Hijri, na mwaka wa 4 unakuja kwa ajili ya mwaka wa 5 wapambane katika vita vya Ahzab. Lakini mikakati hii ilikuwa ikifanywa dhidi ya Uislamu, amri imekuja na Jibril kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikabidi Mwenyezi Mungu awatie adabu. Ndio ikaja masala ya nini ya kutolewa katika Madina Na kwenda Sham. Wao wenyewe walidhani kwamba watatoka, ma dhanantum an yakhruju wa dhannu, na wao wamedhani nini? Annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, wakadhania kwamba nini? Kwamba ngome zao zitawalinda na Allah. Mani'atuhum husunuhum min Allah. Mani'atuhum husunuhum annahum, wao wenyewe, mani'atuhum husunuhum, zitakawalinda ni ngome zao. Yani nani ilivyo hasa kwa na Mtume saa salam na waumini. Mbona imekuja min Allah swala hilo, au sivyo? Maana kwa Allah ndo anapiga nao direct hivi moja kwa moja na wao la abadan, eh? Tayeb, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala akatumia hapa mani'atuhum husunuhum min Allah? Tufahamika eh? Iwe nini? Mani'atu husunuhum min ar-rasul wa min al-mu'minin, si ndio hivyo, sivyo? Lakini imekuja min Allah moja kwa moja, vita hivi baina wao na Allah subhanahu wa ta'ala. Wao walidhania kwamba nini? Kwa sababu lana hii kwanza Mwenyezi Mungu anataka kuwapa sharafu kubwa Waislamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kupigana na nyie ya Rasulullah, ya Muhammad, ya ayuha nabii, wewe hapa bimathabat makani pale pangu mie, pa nini mnamtetea dini yangu? Kwa hivyo na mimi nikupeni tashrifan lakum, kukupeni sharaf na kukuza tafkhiman hadha almawdhu, kulifanya liwe zito kubwa. Kwa hivyo hawa hapigani na nyinyi, wanapigana na Allah hawa, kwa sababu mimi ndio mwenye kutoa amri zote na nyinyi mnatekeleza. Kwa hivyo hawa walifikiri ngome zao zitanilinda mimi sifanye jambo, kwani hapangi Muhammad na waumini, na anayepanga ni mimi na kutoa amri, piganeni, fanyeni hivi, fanyeni hivi, au sivyo? Kwa hivyo hapa imekuja uzito wa nini? Wadhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, ingawaje katika nia zao huyu nabii na watu wake hawezi kutupata ngome hizi, hata afanye nini, abadan hawezi kufika, na wao wako mbali na mji. Na mara nyingi wanakuwa wanajenga ngome zao na nyumba zao madhubuti nje ya mji. Lakini sasa ikiwa tujue kwamba hapa man yuqatil rasul wal muslimina kaannama yuqatilu Allah, ni kupigana na mtume dhidi ya mtume na waumini, basi kama kwamba anapigana na Allah, ndio maana yake. Lakini hapa sasa faatahum Allahu min haythu lam yahtasibu, na maana hapa Mwenyezi Mungu aliwafikia, Allah amewajia kwa mahali wasipotazamia, wasipodhani kabisa, hazijawa katika fi husbanihim, katika hesabu zao, katika kutarajia kwao hakujawa kabisa. Ma wadhannu annahu mani'atu hasunu min Allah, lakini basi jua hivyo dhana zao zimepotea. Ukweli kwamba Mwenyezi Mungu amewajia, faatahumullah, Mwenyezi Mungu anakuja mwenyewe, la usije ukafikiria kwamba labda personal mwenyewe anakuja, la, atahumullah, ata amrullah, amekuja kwa amri yote, imekuja chochote kile, faatahumullah. Na wanasema qaul ata atahum, maana sasa na jaahumullah, amewajia, eh? Lakini al-ityan ina suhulati alharaka, ina uwepesi wa haraka zaidi kuliko jaahumullah, eh? Faatahumullah ityan bisuhula, wallahu kula shay'in indu sahl. Kwa Mwenyezi Mungu kila jambo ni jepesi, lakini hata kuonesha ile maana kwamba nini jambo limekuwa haraka haraka, amelifanya haraka haraka Allah. Kwa hivyo sala alai, hawezi kusema atahumullah kama yati ibn Adam abadan, lakini ni kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu kapitisha amri yake. Najua mara nyingi inapokuja hata hatutumii hata, lakini hapa imetumika atahumullah. Idhan fananisha na aya nyingine zilizokuja na kauli Allah pamoja na itian kuja ata amrullah, Sio? Kwa hivyo imekuja amri ya Allah, fala tastajiluhum, si harakizi hata ishapangwa zamani siku ya kiyama tayari, hata amrullah fala tastajiluhu, au sio? Na kadhalika fa idha jaa amruna, hapa imekuja jaa amruna, haina haraka, itakuja itakuja tu, haijaja fa idha ata amruna. Unaona maana, yani kila neno lina uzito wake, lina maana yake, lina kusudio lake. Subhanahu wa ta'ala kajalia Qurani miujiza kubra, hakuna harufu au haraka au neno au aya ikawa haileti kusudio hasa lilokusudiwa. Binadamu ajue, maulamaa abra alqurun, karne baada karne, wafahamu makusudio, wasifahamu, watapokuja kufahamu kila aya na kila neno baadaye wataona utukufu wa hii Qurani. Kwa hiyo wakati mwingine, fa idha jaa amruna hata jaahum amruna, atakawajia amri yetu. Kwa hivyo faatahum Allahu min haithu lam yahtasibu, kwa pahala ambapo hawajategemea. Waqadhafa fi qulubihim ar-ru'b, waqadhafa fi qulubihim ar-ru'b. Tizama kauli ya qadhafa. Qadhf ni chochote kinachotoka kwa spidi kubwa, ukipiga bastola, ukipiga bunduki, bomu, qadhf. Na limetumika neno qadhf kuonesha ni vurumisho, sio mpigo tu basi, kuvurumisha kwa nguvu. Na kila katika neno jambo baya limetumika nini? Qadhf. Hebu linganisha aya hii, Allah anasema waqadhafa fi qulubihim ru'b, halafu ukasema qadhafa sakina, anzala, kashusha sakinata.